Ni kweli kuna baadhi ya mawaziri anaweza akakasirika ukiona unambananisha sana, unampelekesha sana, au kama anaona kama unamshambulia kila siku, uko na yeye, uko na yeye, uko na yeye. Lakini kiuhalisia sisi Chama cha Mapinduzi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni wengi, sisi ni watu wengi, ni wabunge wengi ambao tuko mle ndani. Ukiangalia upinzani wale wakina Ado Shaibu wakina ni wachache. Kwa hiyo kivyovyote vile lazima sisi kwa sisi kuna baadhi ya sehemu tusuguane ili kupata matokeo chanya kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo siamini kama kuna waziri labda anaweza akanichukia kwamba labda nambananisha sana au namfatafata sana. Ni katika hali ya kujenga na ni katika hali ya kukipa heshima chama chetu, kumpa heshima mwenyekiti wetu ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni katika hali ya kuwapa heshima wananchi ambao walituchagua kwa wingi na kutuingiza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Babalevo, ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Asante. Ya, ni kweli fikra za wananchi wengi wanaamini, wengi wanaamini kwamba wabunge wa CCM tukifika bungeni kazi yetu ni kwenda kusema ndio, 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 lakini wanapata picha tofauti wanapoona Babalevo namna ninavyochangia, namna ninavyouliza maswali, inawapa picha tofauti. Chama cha Mapinduzi kina kila aina ya wabunge. Kina wabunge wasomi sana, kina wabunge ambao wamesoma kawaida, kina wabunge kama sisi ambao elimu yetu bado sio kubwa, lakini pia kina wabunge ambao wanachangia kwa kupoa. Kuna wabunge ambao wanachangia kwa kutumia fakti zaidi, numbers, wanatumia numbers zaidi. Mtu atakutajia bandari iliingiza milioni mia ngapi, bilioni ngapi, pointi ngapi ngapi ngapi, huku bilioni ngapi, pointi ngapi ngapi ngapi. Na tupo sisi wabunge ambao tunachangia kwa uhalisia, hata kama tutakutajia numbers, lakini tutakupa jumla jumla uone wewe njoo na namba zako, lakini jumla yake ni hivi, ndio matokeo ya hizo namba zote unazozitaja. Kwa hiyo sio watu wa ndio tu kwenye kila jambo. Kuna mambo ambayo tunakubaliana kwa pamoja, huwezi kupiga kila kitu. Kuna mambo ambayo tunakubaliana kwa sababu yanaendana na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, lazima tukubaliane kwa pamoja, na kuna mambo ambayo lazima tusuguane kwa sababu tunahitaji kupata majibu ya wale ambao tumewatanguliza mbele ambao ni mawaziri. Dr. Samia Suluhu Hassan amewapa nafasi mawaziri kwenda kumsaidia kazi. Kazi yetu sisi wabunge ambao sio mawaziri ni pamoja na kuwasimamia hao mawaziri waweze kufanya ile kazi ambayo wametumwa na mwenyekiti wetu wa chama, ili kukipa heshima chama chetu, kumpa heshima rais wetu na kuipa heshima serikali ya awamu ya sita kwa ujumla. Kwa hiyo sio kila kitu kuitikia ndio, lakini kuna mambo ambayo lazima tutaitikia kwa sababu ni mambo ambayo tumeshakubaliana kama chama, tumeshakubaliana kama familia moja. Ni kweli kwamba kwa namna moja au nyingine, ninapokuwa naongea bungeni natumia sauti kubwa, na hiyo ndo namna ambavyo naweza kupresent na ndo nilivyozoea. Kwa mtu mwingine anaweza akasema Babalevo mbona kama anafoka muda wote, anatumia nguvu, lakini unapoomba jambo kwa ajili ya wananchi wako, nadhani ni vyema kutumia panchi ambayo mwananchi mwenyewe akisikia anaona kabisa huyu mbunge wangu, jambo hili linatoka moyoni. Kwa hiyo ndio maana huwa anatumia nguvu kwenye namna ninavyoongea, lakini ndivyo nilivyoumbwa. Hata ukiangalia mikutano yangu ya hadhara, namna nilivyokuwa naongea, nilikuwa natumia sauti ambayo ina nguvu kwenye swala la kuongea. Yes, kwa nini nimezitaja barabara ya Buzebazeba ambayo inaunganisha Buzebazeba sokoni, ambayo inaunganisha kata ya Rusimbi, kata ya Majengo, kata ya Kasingirima na kata ya Machinjioni? Ni kwa sababu hii barabara ni barabara ambayo inapita kata tano na urefu wake Haufiki hata kilomita 4. Haufiki. Ni barabara, sio barabara ndefu ambayo kusema sasa unaomba barabara ambayo inapita kata tano itakuwa ndefu. Haiwezekani. Ni barabara fupi, lakini ni barabara muhimu kwa sababu inapita kwenye kata tano za upande wa Ujiji ambazo kiuhalisia wananchi wake wameteseka kwa muda mrefu kwa kutumia barabara za vumbi ambazo nimezibadilisha jina this time naziita barabara za tope. Ukiziita barabara ya vumbi unakuwa umepunguza ukali wa maneno. Tukiziita barabara za tope kidogo, wataalamu wetu wataelewa kwamba hizi barabara ni za vumbi wakati wa kiangazi, lakini wakati wa masika ni barabara za tope. Nimeongelea pia barabara ya Serengeti ambayo inatoka kata ya Mwanga Kaskazini inaunganisha mpaka kata ya Gungu. Ni barabara ambayo inapita kwenye makorongo makubwa, na hizi kata mbili, kata ya Mwanga Kaskazini na kata ya Gungu, ni kata ambazo zina wananchi wengi sana. Kata ya Gungu peke yake ina wapiga kura karibia 20,000 na kitu. Kata ya Mwanga Kaskazini ina wapiga kura karibia 18,000. Kwa hiyo ni kata ambazo kwa mwanasiasa kwanza ni mtaji mkubwa wa kisiasa. Kwa hiyo ukitengeneza barabara unakuwa umejitengenezea mtaji mkubwa Gungu, umejitengenezea mtaji mkubwa Mwanga Kaskazini. Kwa hiyo nimeizungumzia barabara ya Serengeti kutoka Mlole Serengeti kwenda mpaka Gungu, kuunganisha karibia na Gungu Lelini. Hii barabara ni barabara muhimu na ni moja kati ya vipaumbele vyangu ambavyo nimejiwekea. Yes. Kwa nini napenda kulizungumzia bwawa la Katubuka? Bwawa la Katubuka ni bwawa ambalo limeleta madhara makubwa sana kwa wananchi wa kata ya Katubuka. Ni bwawa ambalo limefulumia maji, yamejaa na yameingia kwenye nyumba za watu. Ukienda kwa wananchi wa kata ya Katubuka utagundua kitu kimoja. Sasa hivi hawana tena mambo ya kutandika kapeti manyoya kwenye nyumba zao. Hawana tena mambo ya kukaa sebuleni wanaangalia TV kwa sababu muda wote maji yameingia kwenye nyumba zao. Maji yapo sebuleni, utatandikaje kapeti? Vitu vingi ukienda unakuta vitu vimewekwa juu ya makabati, vimewekwa juu ya vimefungwa juu ya dari kwa ajili ya kuepuka visiloane. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna jambo lingine lolote la kuwafariji watu wa Katubuka zaidi ya kuwasemea ili mkandarasi ambaye alikuwa ameshaanza kazi ya kuyatoa yale maji pale Katubuka aweze kuendelea na ile kazi, ayaondoe yale maji, na masika inayokuja watu wa Katubuka wasiwe tena na hofu ya kwamba mvua ikinyesha basi balaa linawakuta. Na kwa sasa hivi mvua ikinyesha, mimi kama mbunge wao roho yangu inakuwa inaenda mbio sana, kwa sababu najua baada ya mvua hii kukata tu nitapokea simu nyingi za majanga ambayo yametokea Katubuka. Lakini pia kuna bwawa lingine linaitwa bwawa la Katosho na lenyewe limejaa maji. Mvua ikinyesha maji yanaenda kata ya Kibirizi, sehemu panaitwa Kigamboni, maji yanaingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo ni kazi ya TARURA kuweza kututengenezea mifereji ambayo itaelekeza maji mahala pa kwenda. Hata huyo mkandarasi wa Katubuka, TARURA ndo wanaodili naye. Na mimi nimpongeze sana waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Shemdoe. Ni mmoja kati ya mawaziri ambao ni wasikivu, anasikiliza, anakupa nafasi. Kwa naamini 100% ye mwenyewe bado ni mpya, bado ndo kwanza nadhani ana miezi 4 kama sikosei. Kwa bado ye mwenyewe ni mpya. Mimi ni mbunge mpya na yeye ni waziri mpya, na hili tatizo la Katubuka tumelikuta mimi na yeye. Kwa sina lawama nyingi sana kwake, ila nitakuwa na lawama pale ambapo masika inayokuja maji tena ya Katubuka yataanza kuingia tena kwenye nyumba za watu. Hiyo hapo nitakuwa sina namna kuweza kumtetea. Yes. Kwa nini napenda kulizungumzia bwawa la Katubuka? Bwawa la Katubuka ni bwawa ambalo limeleta madhara makubwa sana kwa wananchi wa kata ya Katubuka. Ni bwawa ambalo limefulumia maji, yamejaa na yameingia kwenye nyumba za watu. Ukienda kwa wananchi wa kata ya Katubuka utagundua kitu kimoja. Sasa hivi hawana tena mambo ya kutandika kapeti manyoya kwenye nyumba zao. Hawana tena mambo ya kukaa sebuleni wanaangalia TV kwa sababu Muda wote maji yameingia kwenye nyumba zao. Maji yapo sebuleni, utatandikaje kapeti? Vitu vingi ukienda unakuta vitu vimewekwa juu ya makabati, vimewekwa juu ya vimefungwa juu ya dari kwa ajili ya kuepuka visiloane. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna jambo lingine lolote la kuwafariji watu wa Katubuka zaidi ya kuwasemea ili mkandarasi ambaye alikuwa ameshaanza kazi ya kuyatoa yale maji pale Katubuka aweze kuendelea na ile kazi, ayaondoe yale maji, na masika inayokuja watu wa Katubuka wasiwe tena na hofu ya kwamba mvua ikinyesha basi balaa linawakuta. Na kwa sasa hivi mvua ikinyesha, mimi kama mbunge wao roho yangu inakuwa inaenda mbio sana, kwa sababu najua baada ya mvua hii kukata tu nitapokea simu nyingi za majanga ambayo yametokea Katubuka. Lakini pia kuna bwawa lingine linaitwa bwawa la Katosho na lenyewe limejaa maji. Mvua ikinyesha maji yanaenda kata ya Kibirizi, sehemu panaitwa Kigamboni, maji yanaingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo ni kazi ya TARURA kuweza kututengenezea mifereji ambayo itaelekeza maji mahala pa kwenda. Hata huyo mkandarasi wa Katubuka, TARURA ndo wanaodili naye. Na mimi nimpongeze sana waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Shemdoe. Ni mmoja kati ya mawaziri ambao ni wasikivu, anasikiliza, anakupa nafasi. Kwa naamini 100% ye mwenyewe bado ni mpya, bado ndo kwanza nadhani na miezi 4 kama sikosei. Kwa bado ye mwenyewe ni mpya. Mimi ni mbunge mpya na yeye ni waziri mpya, na hili tatizo la Katubuka tumelikuta mimi na yeye. Kwa sina lawama nyingi sana kwake, ila nitakuwa na lawama pale ambapo masika inayokuja maji tena ya Katubuka yataanza kuingia tena kwenye nyumba za watu. Hiyo hapo nitakuwa sina namna kuweza kumtetea. Yes, kwa nini nimezitaja barabara ya Buzebazeba ambayo inaunganisha Buzebazeba sokoni, ambayo inaunganisha kata ya Rusimbi, kata ya Majengo, kata ya Kasingirima na kata ya Machinjioni? Ni kwa sababu hii barabara ni barabara ambayo inapita kata tano na urefu wake haufiki hata kilomita 4. Haufiki. Ni barabara, sio barabara ndefu ambayo kusema sasa unaomba barabara ambayo inapita kata tano itakuwa ndefu, haiwezekani. Ni barabara fupi, lakini ni barabara muhimu kwa sababu inapita kwenye kata tano za upande wa Ujiji ambazo kiuhalisia wananchi wake wameteseka kwa muda mrefu kwa kutumia barabara za vumbi ambazo nimezibadilisha jina this time naziita barabara za tope. Ukiziita barabara ya vumbi unakuwa umepunguza ukali wa maneno. Tukiziita barabara za tope kidogo, wataalamu wetu wataelewa kwamba hizi barabara ni za vumbi wakati wa kiangazi, lakini wakati wa masika ni barabara za tope. Nimeongelea pia barabara ya Serengeti ambayo inatoka kata ya Mwanga Kaskazini inaunganisha mpaka kata ya Gungu. Ni barabara ambayo inapita kwenye makorongo makubwa, na hizi kata mbili, kata ya Mwanga Kaskazini na kata ya Gungu, ni kata ambazo zina wananchi wengi sana. Kata ya Gungu peke yake ina wapiga kura karibia 20,000 na kitu. Kata ya Mwanga Kaskazini ina wapiga kura karibia 18,000. Kwa hiyo ni kata ambazo kwa mwanasiasa kwanza ni mtaji mkubwa wa kisiasa. Kwa hiyo ukitengeneza barabara unakuwa umejitengenezea mtaji mkubwa Gungu, umejitengenezea mtaji mkubwa Mwanga Kaskazini. Kwa hiyo nimeizungumzia barabara ya Serengeti kutoka Mlole Serengeti kwenda mpaka Gungu, kuunganisha karibia na Gungu Lelini. Hii barabara ni barabara muhimu na ni moja kati ya vipaumbele vyangu ambavyo nimejiwekea. Yes, ni kweli bado nina nafasi ya kuchangia kwenye wizara tofauti tofauti, na ukiniuliza ni wizara gani natamani kwenda kuichangia, kwanza natamani sana kuchangia kwenye wizara ya maendeleo ya jamii kwa mama yangu Gwajima. Dr. Gwajima, napenda kuchangia wizara yake. Lakini pili, napenda kuchangia wizara ambayo inahusika na biashara, ili niweze kutetea masoko yangu na kuwatetea wafanyabiashara. Lakini napenda kuchangia kwenye Wizara ya Ujenzi ambayo inahusisha TANROADS ili kuweza kutetea sasa zile barabara kubwa ambazo ni tofauti na hizi barabara za TARURA ambazo ni za mitaani. Lakini napenda kuchangia kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo inahusisha mambo yetu ya ulinzi, mambo ya ndani, inahusisha jeshi la polisi na vitu vingine. Twende tukaulizane kuhusiana na NIDA. NIDA imekuwa ni tatizo sana kwa wananchi, na tumeshaambiwa kwamba NIDA huko mbeleni ndio itaenda kutumika mpaka kutoa pesa. Kwa hiyo kama tusipowatetea baadhi ya wananchi ambao wana haki ya kupata NIDA lakini kwa namna moja au nyingine wameshindwa kupata, tafsiri yake jinsi itakavyozidi kuongezewa vitu vingi NIDA ndio itakavyokuwa ngumu kuipata NIDA. Kwa hiyo napenda kuchangia pia kwenye hiyo wizara. Lakini twende kwenye Wizara ya Kilimo kwa sababu tunalo bonde la Mto Ruiche. Kwa hiyo tutachangia tena hapo. Kwa wizara ni nyingi na sidhani kama tutapata nafasi ya kuchangia wizara zote, lakini nitaomba wizara zote na viongozi wetu wataona wizara gani nichangie na wizara gani ambayo watachangia wabunge wengine, kwa sababu wabunge tuko wengi. Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa hiyo lazima nichangie kwenye kila bajeti ya kila wizara kama ikiwezekana, kwa lengo la kuchangia mawazo yangu namna bora ya kuweza kuboresha huduma.